Naam, hapa basi ule msemo wa mhini na mhiniwa njia yao ni moja ndipo unapojitokeza. Lakini kando na hayo, sasa nakupeleka moja kwa moja hadi katika kaunti ya Nyeri ambapo zile sherehe za utawazo wa Sister Nyaatha zinaendelea kupamba moto, matayarisho kabambe yakiwa yameshamiri kwa hivi sasa. Ili kuweza kupata tathmini ya kina kuhusiana na maandalizi na jinsi shughuli nzima itakavyotekelezwa, na kupelekwa kwa mwanahabari mwenza Carol Nderi kwa mengi zaidi. Kwako Carol Nderi.
Hujambo mwenzangu Ahmed Darwesh, karibu kwa matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa kaunti ya Nyeri. Furaha iliyoje kwa nyinyi kuungana nasi jioni ya leo. Na hapa ambapo tulipo ni katika kanisa la Our Lady of Consolata Cathedral, ni eneo mojawapo ambapo mahujaji yani pilgrims watakuja kutembelea, ikiwa ni pamoja na ni eneo au mahala ambapo mabaki ya Sister Irene Stefani Nyaatha yatazikwa siku ya Jumapili. Ni pilka pilka na maandalizi ya dakika za mwisho. Kumbuka kuwa ibada rasmi itaanza kesho kwa sala za kesha ambazo zitaandaliwa kule Gekondi. Gekondi ni eneo ambapo Sister Irene Stefani Nyaatha aliishi na kutangamana na watu. Awali kulikuwa na ibada mahususi na shughuli ya kuweza kukagua mabaki ya Sister Irene kwenye kijisanduku ambacho kiko ndani ya kingine kinaitwa sarcophagus, maneno ya Kikatoliki haya, lakini hapo ndipo waliweza kukagua. Kulingana na sheria za kanisa la Katoliki ni kuwa kuna sheria inayoitwa canon law ambapo walikuwa waweza kukagua mabaki ya Sister Irene, na iwapo watabaini kuwa mambo yote yako shwari, basi shughuli ya kumtawaza Sister Stefani itaendelea. Na ndivyo walibaini adhuhuri ya leo baada ya kupata kuwa mabaki yote ndani ya kile kijisanduku cha sarcophagus yote yako sambamba kabisa. Kumbuka kuwa ibada kubwa itafanyika Jumamosi katika chuo kikuu cha Dedan Kimathi, na hapo ndipo Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kufika. Kuna mengi ambayo tutaendelea kukuandalia kuanzia leo, kesho, Jumamosi na hata Jumapili ambapo itakuwa ni tamati, na baadaye nitajiunga na mwenzangu Sharon Mumanyi kukujuza zaidi kuhusu hafla hii ya kumtawaza Sister Irene. Awali kuna taarifa ambayo tulikuwa tumekuandalia na nadhani utapata fursa ya kuitazama kwa wakati huu. Maandalizi ya hafla ya kutawazwa kwa Sister Irene Stefani Nyaatha yameingia mkondo wa mwisho, na hii leo maombi mahususi yamefanyiwa jukwaa jipya ambalo hafla kuu itafanyika siku ya Jumamosi. Wahusika wanasema jukwaa lenyewe limegharimu shilingi milioni 3.9. Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuhudhuria hafla kuu katika chuo hiki cha Dedan Kimathi.
People should not fear to come. Let them not say that there will be very many people the event in the TV. Let them come because there is ample parking and the police are putting security and checking. They can actually come, those who can make it at the grounds of Kimathi. Welcome, welcome, welcome.
Hiki ndicho kijisanduku kilichobeba mabaki yake Sister Stefani aliyejulikana kama Sede akiwa Italia kabla ya kuja Kenya akiwa na umri wa miaka 20 tu. Mabaki ya Sister Irene yalifukuliwa katika mwaka wa 1995, miaka 65 baada ya kuzikwa. Iwapo baada ya ukaguzi itabainika kuwa mabaki hayo hayako jinsi yalivyohifadhiwa, basi italazimu hafla hiyo kuahirishwa, lakini yote yakiwa shwari itaendelea.
If we confirm that the seals are intact, it has not been interfered with, then we will sign a deed of affirmation which will go to Rome, and a copy remains here and a copy remains with the Sisters of Consolata, and then the process of canonization will start.
Mjini Nyeri, serikali ya kaunti imeendelea na vikao vya kusanifu mikakati ya kuwakaribisha wageni ikiwemo kupunguza msongamano wa magari.
I plead with people who are coming to Nyeri, please, if you are directed by traffic marshals, please obey.
We are going on with accreditation, that is just to recognize those people that are coming through the church specifically. So that one is going on at the Nyeri Catholic Secretariat.
If people agree to make a little sacrifice and just walk so that we reduce traffic.
We have very many people coming here purposely for maybe to vandalize vehicles or to steal the vehicles. So we have to take precautions.
Harakati za hapa na pale zinaendelea kushuhudiwa kabla ya sherehe kuanza rasmi hapo kesho.
Naam, haya ndio tuliweza kukuandalia mapema hii leo, na kama ambavyo nilikuwa nimekujuza kabla ya taarifa hiyo kupeperushwa ni kuwa kuna mengi zaidi tutaendelea kukujuza. Kumbuka kuwa kesho itakuwa ni mwanzo wa sherehe rasmi ya kumtawaza Sister Irene kwa sala za kesha katika eneo la Gekondi, ambapo Sister Irene aliishi bila kurudi kwao Italia kwa miaka 15. Alikuja Kenya akiwa tu na umri wa miaka 20 peke yake na kuhudumu kama mtawa na kutangamana na watu. Na Jumamosi basi hafla kuu itakuwa katika chuo kikuu cha Dedan Kimathi. Rais Uhuru Kenyatta pamoja na viongozi wengine mashuhuri wataweza kuhudhuria na tamati itakuwa ni siku ya Jumapili. Yote haya usibanduke kutoka runinga yako ya KTN, tutaendelea kukupasha na